Wasanii fanyeni kama Alikiba ni maneno ya mdau ambapo ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na wasanii wa hapa Tanzania, ambapo mdau wa masuala ya soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Sospeter Ilagila ameandika hayo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, ambapo ameweza kuandika hivi: nadhani wasanii wanapaswa kujifunza kwa Alikiba namna ya kuandika nyimbo za timu zinazoweza kudumu kwa muda mrefu. Sospeter anaendelea, anadai kwamba wimbo wa Alikiba Mnyama unaweza ukausikiliza miaka yote. Mle hakuna jina la mchezaji wala kiongozi katajwa. Tundamani alimtaja Haji Manara akiwa Simba, sasa hivi yupo Yanga, nyimbo ikafa. Manara akaanza na Faisali kwenye wimbo wa Yanga, sasa hivi yupo Azam, nyimbo imekufa. Harmonize kauliza Yanga unaifungeje? Sila kawafunga, nyimbo imekufa, imekufa kifo cha mende. Alikiba ni darasa, Alikiba ni moto King Kiba, ambapo ameweza kuwapa somo wasanii wa Tanzania ambao wanaweza kuimba kutokana na mapenzi yao walionayo kwenye vilabu vyao hasa Simba na Yanga. Basi wasiweze kutaja majina ya wasanii wala viongozi wanaopatikana kwenye hizo klabu kwa kipindi hicho, kwa kuwa wasanii hao na viongozi kuna muda wataondoka. Kwa kitolea mfano baadhi ya nyimbo ambazo wasanii waliimba na kutaja mashabiki na kutaja viongozi na wachezaji na nyimbo zao zikaishia hapo hapo baada ya watu hao kuhama. Kwa mfano nyimbo ya Tundaman ambayo alimtaja Haji Manara, lakini baadaye Manara akahamia Simba na nyimbo ikafa hapo hapo, watu wakawa hataki kuisikiliza. Lakini nyimbo nyingine ya Marioo ambapo aliweza kumtaja Faisali kwenye wimbo wa Yanga, lakini sasa hivi Faisali yupo Azam, basi nyimbo imekufa kwa kuwa hakuna mtu anayetamani tena kuisikiliza. Lakini safari hii Harmonize ameweza kuimba wimbo ambao anauliza Yanga unaifungaje, lakini Yanga imeshafungwa na wimbo umekufa.